Hakuna kilichosimama chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wenyewe mmeona ni mashahidi hapa kwamba tukiangalia mwaka jana na mwaka huu kuna maendeleo makubwa sana ya ujenzi wa kiwanda hiki. Serikali ya awamu ya sita itaendelea kutoa fedha kutekeleza miradi yote ya maendeleo ambayo ilianzishwa awamu ya tano. Na leo hii tunasema zimeshaingia bilioni 11 takriban zimewekwa katika kiwanda hiki. Sisi kama serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, kwa upande wa sekta ya afya tumedhamiria kuzalisha au kuongeza uzalishaji wa ndani wa dawa, vifaa tiba na bidhaa nyingine za afya. Sasa hivi 85% ya bidhaa za afya ikiwemo dawa, gloves, vitendanishi, vifaa vingine tunanunua kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo unaponunua nje ya nchi tuna changamoto kubwa tatu. Ya kwanza, inatuchukua mpaka miezi 9 bidhaa kufika nchini. Kwa hiyo pia kunakuwa na kilio cha uhaba wa dawa na vifaa tiba vingine. Lakini jambo la pili, tunatumia fedha za kigeni kuagiza bidhaa za afya. Una bilioni yako 100, unataka kununua mipira hii. Sasa utakapoichenji haiwi tena bilioni 100. Nadhani mahesabu mnajua, inaweza ikawa bilioni 90, 95. Kwa hiyo tumeshapoteza bilioni 5 hapa katikati. Lakini nyingine pia ni tunaona changamoto ya uwepo wa bidhaa duni ambazo pia tunazitoa katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo lengo la serikali ni kufikia angalau 50% ya bidhaa za afya ziwe zinanunuliwa ndani ya nchi kupitia bohari yetu kuu ya dawa MSD. Na tunaenda vizuri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wengine. Tuna viwanda takribani 30 vya dawa na vifaa tiba vya ndani ya nchi, 11 vinafanya kazi. Tunavyo viwanda viwili vina uwezo wa kuzalisha chupa milioni 90 za maji tiba. Mahitaji ni chupa milioni 24, 26. Kwa hiyo tumefanya maamuzi kuanzia Julai mwaka huu hatununui maji tiba kutoka nje ya nchi, tunanunua yote kutoka ndani ya nchi.